Baraza la Michezo la Taifa linaagiza michakato yote inayoendelea ya kubadilisha umiliki wa timu kutoka kwa wananchi na kwenda kwenye umiliki wa hisa na ukodishwaji kwa vilabu vyote vya michezo usitishwe mara moja hadi hapo marekebisho ya katiba zao kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa na kanuni za msajili namba 442, kanuni namba 11 kifungu cha kwanza kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha tisa yatakapo kamilika hata au yatakapofanyika. Baraza linapenda kuona kwamba wahusika wanafuata sheria na taratibu za nchi katika kufikia malengo yao. Kuendelea na mchakato huu kabla ya taratibu za kurekebisha katiba zao kisheria ni kosa na hatua stahiki zitachukuliwa dhidi ya watakaokiuka maelekezo haya. Hivi karibuni kumeibuka na michakato ya watu kutaka kubadilisha umiliki wa vilabu toka mali ya wanachama na kuvielekeza kwenye utaratibu wa hisa na ukodishwaji. Vitendo hivi vimesababisha migogoro mikubwa ambayo inaashiria uvunjifu wa amani ndani ya tasnia ya michezo. Tumeshuhudia hapo katikati watu badala kujadili michezo wamejadili kuuzwa, kununua, kukodisha, huyo halali au si halali. Makundi ya wapenzi na wanachama yamejikita katika mijadala ambayo hatima yake ni kuzidi kubomoa jamii badala ya kuijenga na kuimarisha michezo nchini. Aidha, mpasuko huo umepelekea baadhi ya wanachama wanaoona hawaridhishwi na mwenendo mzima na pengine hata taratibu za suluhu zilizopo kukiukwa na kuziona hazifai, kwamba taratibu zote zile za suluhu zilizopo ndani ya katiba zao wanaona sasa hazifai na kuamua kukimbilia mahakamani. Athari za kupeleka jambo hili mahakamani ni kubwa kwa nchi yetu, kwa vilabu vyetu, kwa chama chetu cha mpira wa miguu. Na kutokana na hali hii, Baraza la Michezo la Taifa kama chombo pekee cha kisheria kilichopewa dhamana ya kusimamia michezo nchini hakiwezi kuvumilia ukiukwaji wa sheria na taratibu unaoendelea ambao unaashiria kutoweka kwa amani kwenye tasnia ya michezo. Hivyo basi, baraza linasitisha michakato yote inayoendelea ya kutaka kubadilisha umiliki wa timu kutoka kwenye mfumo uliopo sasa. Ni vema vilabu vikaendelea kubaki kuwa mali ya wanachama. Kama kuna mdau yoyote ambaye ana nia kumiliki klabu ya mchezo wowote ule, ni vema akaanzisha timu yake kama Bwana Said Salim Bakhresa alivyoamua kuanzisha klabu ya Azam.